Eti mchezaji mara amekwepa mpira pale, amekwepa mpira, ameukwepa makusudi. Ukiombwa ushahidi we mtangazaji, amekwepa mpira, una ushahidi ameukwepa? Kama mpira umemshinda unatoka amekwepa mpira. Sasa unawatengezea mindset gani mashabiki wa Yanga ionekane kwamba wakamchukia Mwamnyeto amekwepa mpira makusudi? Au unapokuwa mtangazaji, tangaza mpira, wewe sio mchambuzi. Wewe ni mchambuzi wa mpira. Amekwepa mpira pale, mara Bakari Nondo anajifunga. Vipi mtangazaji unakuwa mchambuzi? Haya, mashabiki wanamtukana, umefurahi? Guys, niwaambie kitu kimoja. Hawa watangazaji wa kibongo, this is too much. Lazima tuwaambie wamezidisha ujuaji. Na nyewe mashabiki wa Yanga, ifikie moment mkue. Bakari Nondo Mwamnyeto ni captain ambaye since day one ni mfia timu. Kufanya kosa moja kiasi kile ndo mnamdis value kiasi kikubwa hivyo. Ifikie hatua muutambue mpira. Mpira unataka nini? Kafanya kosa, huwezi kulibadilisha. This moment mnapaswa muungane, mumtie moyo, akafanye marekebisho kwenye uwanja wa mazoezi, makosa aliyoyatenda, maisha yaendelee. Na nyie watangazaji, tangazeni mpira, maswala ya ujuaji, this is too much. Unasema Bakari Nondo anajifunga pale, amejifunga makusudi, amejifunga makusudi. Haya, unaanza kusema Bakari Nondo ameukwepa mpira pale, ameukwepa makusudi. Unavyosema ameukwepa, unatengenezea nini akili za mashabiki? Tangazeni mpira, nyie sio wachambuzi.
Mashabiki Yanga, acheni ukosoaji kwa ubaguzi. Mashabiki Yanga, acheni ukosoaji kwa ubaguzi. Kama mechi ya Dodoma, Bakari alikuwa na makosa mawili, akagharimu timu kwenye magoli mawili. Mbona mnamchambua Bakari peke yake? Mnamning'iniza mpaka nahodha anakuwa hayuko sawa kisaikolojia, anaombwa asipangwe mechi inayofuata. Bakari ni binadamu mwisho wa siku. Mbona mechi ya dabi alifunga goli akanusuru Yanga isifungwe na aibu isitembee? Kwa sababu Yanga ingefungwa siku ile ilikuwa aibu, Simba anaifunga mara mbili mfululizo, lakini Bakari ndo alishikilia roho za wanayanga. Kama hoja ni kufanya vibaya kwenye mchezo, ni mchezaji yoyote. Mimi nakwambia Dube alikosa nafasi nne, mbona Dube achambuliwi? Djigui Diarra video zipo, alisusa akatoka baada ya Bakari kujifunga. Mbona hilo alimchambui utovu wa nidhamu? Au huko ndio kufia timu? Lakini Max Nzengeli alikosa nafasi mbili big chance, I mean half chance, moja ikiwa big chance. Yaani yeye na Dube walikuwa wamekosa nafasi za magoli saba, achana na mawili yale ya Bakari. Wangefunga kwenye nafasi zao, leo nani angekuwa anamzungumza Bakari? Mnamuonea, mnachagua wachezaji wa kuwakosoa. Huo ni ubaguzi wa kiukosoaji. Mashabiki wa Yanga, acheni ushamba huo. Kama mnataka kukosoa, kosoeni wachezaji ambao hawakuwa wana perform. Na ndio maana tunasema ukiwa kocha, timu ikicheza vibaya, unabeba jukumu, unasema timu imefungwa, mimi kocha nawajibika. Haya mambo ya kukosoa muwajenge wachezaji. Tena Yanga mnapenda kweli hiyo michezo.